Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Leo hii tutatoa ama tunatoa tamko letu rasmi tarehe 27 mwezi wa pili 2024. Kulifuatalo ni tamko la viongozi na wanachama mbalimbali wa ACT Wazalendo mkoa wa Kaskazini A kichama kufuatia yanayoendelea katika mchakato wa kuelekea uchaguzi wa chama ngazi ya taifa unaotarajiwa kufanyika mapema mwezi wa Machi mwaka huu. Awali ya yote, tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa uzima na uhai leo hii tukathubutu kusimama hapa na kuzungumza mambo muhimu yanayohusu maslahi mapana ya chama chetu pendwa cha ACT Wazalendo. Aidha, tunawashukuru viongozi wote wa mkoa wetu pamoja na wanachama wetu kwa kuungana pamoja katika kusimamia wajibu wetu wa kitaasisi na tukaweza kutoa tamko letu hili. Aidha, tunatoa shukrani zetu za dhati kwenu waandishi wa habari kwa kukubali kuja kuchukua ujumbe wetu huu, na tukiamini kwamba mtaweza kuhabarisha umma juu ya mambo kadhaa tunayoyakusudia kuyazungumza. Uongozi wa chama mkoa wa Kaskazini A kichama pamoja na wanachama wote kwa ujumla tumesikitishwa na vitendo vinavyoendelea vya kumdhalilisha mzee wetu na kiongozi wetu wa chama, mwenyekiti wa ACT Wazalendo ndugu Juma Duni Haji, kwa kutopewa ushirikiano mzuri na viongozi wenzake kama mwenyekiti halali wa chama chetu. Miongoni mwa mambo ya kusikitisha ni kama haya yafuatayo. Moja, wagombea kubaguliwa kwa umri ni pale Babu Duni kutakiwa kustahafu kwa lazima. Lakini pili, kuandaliwa viongozi wa mikoa kumdhalilisha mzee wetu. Mfano ni ule wa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam juu ya kauli zake zisizo na tija kwa maslahi mapana ya taasisi yetu, lakini pia kujenga heshima kwa mwenyekiti wake wa chama kwa kutokumjengea heshima mwenyekiti wetu. Lakini tatu, akiwa pia ni mwenyekiti wa chama na mgombea wa uwenyekiti, hakuna kiongozi wa chama, hakuna kiongozi yoyote wa chama aliyetoa ushirikiano katika maandalizi au shughuli nzima ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Badala yake sote ni mashahidi, tulimuona kaimu katibu mkuu Zanzibar pekee akiwepo siku ile ya urejeshaji wa fomu ya mwenyekiti wetu wa chama Babu Juma Duni. Namba nne, viongozi na wanachama wamekuwa wakipigiwa simu na viongozi wa kitaifa wasijitokeze kwa kumsindikiza Babu Duni hasa katika urejeshaji wa fomu. Namba tano, viongozi wa kitaifa wamekuwa wakitoa maelekezo kwa wajumbe nani achaguliwe na nani asichaguliwe, jambo ambalo halikupaswa kufanywa na viongozi hasa wa ngazi ya kitaifa jambo kama hili. Namba sita, wajumbe wamekuwa wakiondolewa katika maeneo yao na kufichwa katika mahoteli hapa Unguja, eneo la mjini na Dar es Salaam, ili ndugu Juma Duni Haji asionane na wajumbe kufanya kampeni. Hili ni jambo la kusikitisha sana katika chama chetu. Sisi viongozi na wanachama wa mkoa wa Kaskazini A kichama tunaamini na kujua Jitihada za mzee wetu juu ya kupigania ukombozi wa nchi zetu, na ndiyo maana tumesimama naye huku tukisukumwa na yafuatayo. Moja, mzee wetu huyu ni mwaminifu, mwadilifu, muwazi na mkweli na hajawahi kuyumba katika siasa za Zanzibar. Namba mbili, kumchagua Babu Duni ni kujihakikishia kuwa na mwenyekiti imara ambaye atakuwa na muda wa kutosha kukitumikia chama Tanzania bara na visiwani Zanzibar kwa uhuru bila ya kubanwa na majukumu ya kiserikali, kwa sababu atakuwa ni mtumishi wa chama kwa 100%. Namba tatu, kumchagua Babu Duni kutaendelea kukifanya chama kuweze kukisimamia kikamilifu serikali hasa ya Zanzibar katika mambo mbalimbali na kuondoa dhana potofu kwa wahafidhina wa chama chetu. Nne, kumchagua Babu Duni ni kuongeza jicho la ziada na la usalama kwa wanasiasa wake. Tano, katika siasa za upinzani usichague mtu wa kuaminishwa ama mtu kwa mtu, na badala yake umjue kwa historia yake, utendaji wake, ujasiri wake, na awe pia ameziishi siasa za upinzani kwa muda mrefu, na kwa sababu sisi Wazanzibari tuna agenda ya kuipigania nchi yetu mpaka pale ambapo yatakapopatikana mamlaka kamili ya Zanzibar. Namba sita, Babu Duni ameishi katika maisha ya kupigania demokrasia na haki kwa maslahi ya umma katika maisha yake yote. Namba tano, kumchagua Babu Duni sio kubeti wala kujaribu bingo, bali uaminifu wake katika siasa za upinzani hazina shaka. Nane, Babu Duni anaweza siasa ngumu na laini kwa bara na visiwani. Tisa, Babu Duni anajua alichokitaka Maalim Seif Sharif Hamad kuliko mtu mwingine yoyote katika chama kile kilichopita na hichi tulicho nacho sasa, kwani yeye amefanya naye kazi katika nyakati tofauti katika umri wake wote ule wa Maalim Seif Sharif Hamad na hata yeye mzee wetu Babu Juma Duni. 10, ni uungwana mkubwa kumheshimisha mtu aliyevuja jasho na aliyepata madhila makubwa hata ya kuishi gerezani kwa vipindi viwili bila ya kuyumba katika kuhakikisha demokrasia na haki vinasimama katika nchi yetu. Na moja, Babu Duni sasa ndiyo alama inayoweza kutukumbusha misimamo na maono ya kipenzi chetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrahamu. Hivyo tunaomba tuseme wazi kwamba hatuwezi kuvuka tukianza kuwaweka nyuma na kuwakataa wazee wetu waliopigania mageuzi ya nchi yetu hii. Sisi tutasimama nao, iwe jua ama mvua, iwe mchana ama usiku. Tutawaheshimu, tutawalinda, tutawasimamia kwa maslahi mapana ya chama chetu na taifa letu. Tunasema chagua Babu Duni kwa maslahi mapana ya chama chetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Cha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.